Jumamosi, kama ambavyo imekuwa desturi katika mfululizo wa maombi yetu, tumekuwa kwamba tukitenga hii siku kwa ajili ya maombi ya kumshukuru Mungu kwa yale ambayo ameamua kufanya katika maisha yetu. Bwana Yesu apewe sifa. Na nimeandaa tu ujumbe mfupi hapa kwamba unaosema kwamba kwa nini tumshukuru Mungu? Kwa nini tumshukuru Mungu kwa mambo haya yote ambayo ametenda na pengine mengine ambayo hatujayaona akiwa ameyatenda. Kwamba kwa nini? Yaani kwa nini tumshukuru Mungu au kwa nini tushukuru? Bwana apewe sifa. Tunajua kwamba Mungu ndiye muumba wa vitu vyote, au kwa maana nyingine ni kwamba Mungu ndiye chanzo cha kila kitu, kwamba tunapokuwa tunaishi, ukiangalia kwamba sisi wenyewe chanzo ni Mungu, na vitu tunavyoviona kwenye mazingira vinavyotuzunguka chanzo chake ni Mungu, na vitu vile ambavyo hatuvioni kwa macho haya ya damu na nyama ambayo Mungu pia ameviumba, yeye ndiyo chanzo, kwamba yeye ndiye ameumba kila kitu na kila kitu amekitengeneza yeye mwenyewe. Na kwa maana hiyo basi, kama yeye ameumba kila kitu, kwamba kwa hiyo yeye ni mmiliki wa kila kitu, ikiwepo pamoja na mimi na wewe, kwamba Mungu ana hati miliki au anatumiliki sisi, kwamba yeye akikaa miongoni mwa vitu ambavyo anavyo ni kati ya vitu vyote alivyoviumba ni pamoja na mimi na wewe. Kwa hiyo tunapokuwa tunakuja na wazo la kusema kwamba tumshukuru Mungu, tujue kabisa kwamba yeye ndiye mwanzilishi wa kila kitu, na katika yeye vitu vyote hivi vipo pamoja na mimi na wewe tumo katika mipango yake. Na kitu kingine naweza kusema kwamba vitu vyote unavyoviona, vile ambavyo unaweza kuona kwamba vinafaa au na vingine havifai, vyote hivyo vinafanya kazi kwa ajili ya mapenzi yake. Haleluya! Vyote vinafanya kazi kwa ajili ya mapenzi yake. Unapoona kwamba upepo unavuma, jua linawaka, bahari inatoa maji yake, mito, ukiona miti, ukiona ndege, vitu wanavyofanya, ujue kwamba hivyo vitu vyote amevifanya vile kwa ajili ya mapenzi yake. Au tunasema kwamba they are working for his good, kwamba vyote vinafanya, yani viko vile kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya mapenzi yake. Na kama vinafanya kazi kwa ajili ya mapenzi yake, manake viko hapo kutimiliza kile ambacho yeye alipanga hapo mwanzo, wakati mimi na wewe hatukuwepo, wakati kitu chochote hakikuwepo, kwamba yeye alichokuwa amekusudia, manake hivi vitu vyote vinakuwa vinafanya kazi kwa ajili ya kutimiza kusudi lake. Hii tunaweza tukaipata kutoka kwenye kitabu cha Wathesalonike wa kwanza, kitabu cha Wathesalonike wa kwanza ile sura ya 5 mstari wa 18. Wathesalonike wa kwanza ile sura ya 5 mstari wa 18. Biblia inasema, mshukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwamba shukuruni kwa nini? Kwa kila jambo, maana haya ni mapenzi yake katika nani? Katika Kristo kwa ajili yenu. Kwa hiyo tunaposema kwamba tunamshukuru Mungu, inabidi kwanza tuwe na mtazamo huu kwamba Mungu yeye ni muumba wa vitu vyote, na kabla hata sisi hatujawepo, yeye alishatengeneza vitu na vile vitakavyofanya kazi kwa ajili ya mapenzi yake. Ndio maana tunamuita yeye ni mwanzo na mwisho, tunamuita Alfa na Omega. Manake mwanzoni alikuwepo ameanzisha vitu na yupo anatembea na hivyo vitu mpaka mwisho wake, si ndio? Kwa hiyo sisi kwa mfano tunaweza tukasema kwamba tumejielewa au tumeanza kumwelewa Mungu labda tukiwa na umri fulani.
Wengine labda ambao wamepata neema, anaweza akawa amemwelewa Mungu labda na miaka 5, miaka 4, mwingine miaka 10, mwingine anakaa mpaka miaka 20. Anakuja kumuelewa, anakuja kuanza kumuelewa Mungu. La, hivi kumbe yupo Mungu ambaye anafanya vitu hivi na hivi, si ndio? Lakini unatakiwa tu ujue kwamba kabla hujapata huo ufahamu, yani yeye alikuwepo na anafanya hivyo kwa ajili ya mapenzi yake. Na hata wewe pengine kuja kujua vile ni kwa sababu ya mapenzi yake. Kwa hiyo nataka uelewe vile ili kwamba muda mwingine tusio tunamshukuru Mungu kwa yale tunasema kwamba kwa yale ambayo ametenda, ambayo labda sisi tumeyaona, lakini kwa yale ambayo sisi hatuyaoni labda itupelekee kwamba tusimshukuru. Hapana. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani yeye kwa hivi tunavyoviona ambavyo amevitenda kwetu na kwa watu wengine, yaani ni sehemu ndogo sana ya mapenzi yake yeye ya kwetu sisi kuwepo hapa pamoja na vitu vingine vyote. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo tunapokuwa tunakuja tunasema kwamba tunamshukuru Mungu, tumshukuru Mungu kwa vile yeye alivyo, kwa vile yeye ambavyo aliamua kufanya vitu vya ajabu ambavyo tukiamua kwamba tuanze kufikiri hatuna majibu kwamba ilikuwa kwaje Mungu akaamua iwe hivi, lakini ametukirimia tu uwezo mdogo tu wa kuweza kuelewa njia zake na namna ambavyo anafanya na matendo yale ambayo ameyafanya tunaweza tukayaona na mapenzi yake kwa kiasi, lakini vilivyo vingi anavijua yeye, ambayo ndo hatima na mmiliki na anayejua kila kitu kuhusiana na maisha yetu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo yeye ni mfalme na yeye ni Bwana. Lakini humu duniani kuna wafalme wadogo wadogo, wengine wapo wengi, kuna mabwana wengi tunao makazini, lakini yeye ukienda kwa wafalme, yeye ni mfalme wa wafalme. Manake hao unaowaona ni mfano tu, lakini yeye anapita wote, na katika mabwana yeye anapita mabwana wote. Kwa hiyo utamlinganisha na nini? Yaani utamlinganisha na kitu gani? Kwa hiyo hakuna kitu ambacho unaweza au tunaweza tukamlinganisha Mungu na kitu hicho. Kwa hiyo vitu hivi vyote unaweza kusema muda mwingine ametupa neema hii ya kwamba ukiangalia katika Biblia hichi kitabu kipo. Kuna watu wengine au watumishi wa Mungu wengine wanapenda kukiita kwamba hii ni kama katiba. Bwana Yesu apewe sifa. Ni kama katiba ya muamini na Mungu, si ndio? Lakini wote tunajua kwamba katiba huwa zinaandikwa. Ukifuatilia hata nchi yetu sasa hizi kuna watu ambao wanadai kwamba tupate katiba mpya, si ndio? Unaweza kuona kwamba huku duniani au kwenye mataifa haya duniani wananchi huwa wanadai katiba, alafu wao watoe maoni yao, alafu yale maoni yaandikwe ndio yaweze kuongoza taifa, si ndio? Lakini Mungu wetu yeye ni mfalme, yeye kwa kuwa yeye alituumba na alijua hii katiba ameiandika yeye. Yaani ni kitu cha ajabu sana. Yaani ameangalia vile vitu vyote ambavyo sisi tunavihitaji kwa sasa na hata kwa wakati ambao ujao, alafu akaviweka hapa. Vyote viko hapa. Ndio maana tukiangalia wiki kadhaa zilizopita mchungaji alikuwa anafundisha kuhusiana na ahadi zenye nguvu, ziko hapa na hakumaliza. Na ukifuatilia zipo nyingi, yani kila kitu unachokihitaji wewe kiko hapa. Na hakuna mtu aliyemwambia kwamba Mungu tuandike hivi, wala hakuna mtu ambaye anaweza kumshauri. Ila vyote aliviweka humo ambao ni vipo vizuri vinavyofaa kwa ajili ya maisha ya mwanadamu. Kwa hiyo ukitafakari vitu hivi muda mwingine yani huna sababu ya yani unaweza ukawa unatembea muda wote unamshukuru Mungu tu kwa vile jinsi alivyo na vile ambavyo mambo yake yanapokuwa yanatokea. Muda mwingine huwa tunakuja hapa tunaomba, lakini kiukweli hatujui kwamba hicho tunachokiomba kitatokeaje, kitatokea mashariki au magharibi, ila anavyoyafanya mambo yake yaweze kutokea ni Mungu wa kushukuriwa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo tuna sababu ya kumshukuru Mungu kwa hayo yote ambayo anakuwa anatutendea. Na kitu kingine ambacho tunaweza tukakiona ni kwamba yeye ana mambo ambayo kuna vitu ambavyo sisi tunakuwa tunavihitaji ambavyo vinakuwa vinatusumbua, kwa mfano kama upendo, si ndio?
Neema, ushindi pamoja na haki. Lakini yeye amejifunua pia katika maeneo haya, katika upendo. Yani yeye pendo lake ni pendo lisiloshindwa, si ndio? Yani yeye upendo wake ni amini na kweli, wala hauyumbishwi. Ni upendo wake ni agape. Ndio maana yeye alitupenda, yani pamoja na kwamba vitu hivi vyote, dhambi na dhambi ilipokuwa imeingia kwamba tumeshindwa kufuata kile alichokuwa ametuambia, lakini bado upendo wake yeye kama baba, yeye kama chanzo ulibaki pale pale, ukawa ni mwingi. Akaendelea kutafuta namna na njia ya kuja kutuokoa, na hatimaye ameshatuokoa mpaka leo tuko hapa. Ni kwa sababu ya upendo wake ambao hautingishwi, yani haujalishi kwamba ni asubuhi au ni jioni au ni kiangazi au ni wakati wa mvua. Upendo wake uko pale na ni mwingi na udumuo milele na milele. Ndio maana aliamua kutuandalia mpango mzuri wa kututafuta, pamoja na kwamba tuliweza kukosea, akaamua kutuokoa. Kwa hiyo ni Mungu ambaye ni wa ajabu. Tunapaswa kumshukuru kwa mambo ambayo amekuwa ametutendea. Kwa hiyo upendo wake ni upendo ambao usioshindwa, na bado neema yake katika Yesu Kristo. Tukisoma pale Wakorintho wa kwanza ile sura ya kwanza mstari ule wa 4, Wakorintho wa kwanza sura ya kwanza ule mstari wa 4, Biblia inasema kwamba namshukuru Mungu siku zote kwa ajili yenu kwa sababu ya neema ya Mungu mliopewa katika Kristo Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo hapa Mtume Paulo anasema kwamba akiwa anawaandikia hawa Wakorintho kwamba yeye anamshukuru Mungu kwa neema ambayo hiyo neema Mungu alikuja kuifunua kupitia Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo tuna sababu ya kumshukuru Mungu kwa mambo haya yote ambayo yeye anakuwa anayafanya. Na cha mwisho ambacho tunaweza kwenda kuona ni tuangalie ile Zaburi ya 100 kuanzia ule mstari wa kwanza mpaka mstari wa 5. Zaburi ya 100 kuanzia ule mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 5. Nami nitaenda kusoma. Mfanyieni Bwana shangwe dunia yote, mtumikieni Bwana kwa furaha, njooni mbele zake kwa kuimba. Jueni kwamba ndiye Mungu, ndiye aliyetuumba na sisi tu watu wake, tu watu wake na kondoo wa malisho yake. Ingieni malangoni mwake kwa kushukuru, nyuani mwake kwa kusifu. Mshukuruni, lihimidini jina lake, kwa kuwa Bwana ndiye mwema. Bwana Yesu apewe sifa. Rehema zake ni za milele na uaminifu wake vizazi hata vizazi. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo ni mambo mengi ambayo hatuwezi kuyaeleza. Nikisimama hapa nitaeleza tu machache mimi ninayoyajua, lakini mengine siyajui, ambayo ni wema wa Mungu na ambayo Mungu anayafanya. Lakini tunapokuwa tunaenda mbele zake au tunapokuwa tunaenda kwa Mungu, tunamwelekea Mungu, ni hicho ndio kitu pekee ambacho kinaweza kikamfanya Mungu au kinamfanya Mungu aweze kuendelea kufanya mambo mazuri na pengine kutufungulia macho tuweze kuyaona tunapokuwa tunaingia katika nyua zake au katika nyumba yake kwa kushukuru. Tunapokuwa tunaingia katika nyumba yake au mioyo yetu, tunafungua mioyo yetu kwa kumshukuru. Kitu hiki kile kinamfanya Mungu aweze kutufungulia macho tuweze kuona yale ambayo tulikuwa hatuyaoni akiyafanya. Na kwa kufanya hivyo inafanya hata mioyo yetu pia inakuwa pamoja au inakuwa inamuelewa Mungu nini ambacho anachokuwa anakifanya. Ukitaka kujaribu, wewe angalia kwenye maisha ya kawaida, usipokuwa na shukrani kwa mzazi, hata kwa rafiki ambaye kwa vile vitu anavyokuwa anavifanya vidogo vidogo kwako, unajua hauwezi kuona. Yaani hauwezi kuona. Wewe utakuwa unaona kwamba hata ukipewa pipi ya shilingi 50 ni kama vile kitu ambacho unastahili. Utakuwa unaona kwamba kitu ambacho unastahili. Kwa sababu gani? Yaani huna shukrani. Lakini kama rafiki yako au mzazi akakupa kitu ukasema asante, Utaona hapo hapo Mungu alivyo wa ajabu, kuna ufahamu ambao utaupata zaidi ya hapo. Yaani kuna vitu ambavyo utaelewa zaidi ya hapo kwa kusema tu asante kwa kile kidogo ambacho amekifanya mtu. Lakini ukija kwa Mungu ukisema asante, kuna mambo magumu ambayo unakuwa unayapitia, lakini ukasema asante kwa sababu mapenzi yake yeye ni mema kwa ajili yetu. Ukasema asante. Unajua, ndio maana wengi huwa tunakuja kushuhudia hapa, unaweza kukuta kwamba hata kabla hicho kitu hakijatokea, lakini anaweza akakuonesha tu ramani namna kinavyoenda kutokea. Ni muujiza wa ajabu sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo anakuonesha tu kwamba kwa sababu umesema tu asante, yani anakupa ufahamu fulani, angalia ninavyofanya. Hata kama bado hakijafika, lakini angalia ninavyofanya. Kwa hiyo vile unavyozidi kumshukuru zaidi na zaidi, ndivyo unavyozidi kukaa karibu naye na kuyajua mapenzi yake yanafanyaje kazi na namna gani anavyofanya kazi katika maisha yako na katika maisha yetu. Lakini usipofanya vile, utakuwa uko mbali, utakuwa ni mtu wa manunguniko, na ukishaanza kunungunika, hata Mungu akifanya vitu vizuri utakuwa pengine muda mwingine huvioni. Utaanza kusema kwa nini mimi? Kwa nini ananikuta mimi? Lakini unaweza kukuta kwamba tatizo hilo limetokea kwa jamii nzima. Lakini wewe tu kwa kuwa huna moyo wa shukrani utaanza kusema kwa nini mimi? Nitolee mfano labda kwa mfano mwaka juzi na mwaka jana ambapo kulikuwa na janga la corona. Ukuta labda kwa wale ambao walifanikiwa labda kupata hiyo homa, kwa watu wasio na shukrani anaanza kusema kwa nini mimi? Kwa nini mimi? Uone sasa ubinafsi na uchoyo na kutokuwa na shukrani. Lakini kwa mtu ambaye alikuwa na shukrani, mtu mwenye moyo wa shukrani anasema kwamba Mungu, najua mapenzi yako ni mema, na hichi hata kama nina huu ugonjwa, najua wewe utaniponya. Najua katika hili nitafanya nini? Nitapita. Mimi nakushukuru. Mungu anasema yes. Sasa yani pamoja na hilo kwamba naamini kwamba utavuka, ngoja nikuoneshe. Kwa wale ambao walipita wanajua, na wale ambao wenye mioyo ya shukrani ambao kila siku huwa wanakuja kumshukuru Mungu wanajua vile ambavyo Mungu huwa anawafanyia na kuwaonesha. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo tujifunze kuwa na moyo wa shukrani. Mapenzi ya Mungu ni mema, ndio maana anasema kwamba nawawazia yaliyo mema nipate kuwapa tumaini siku zenu za mwisho. Sio kwamba awape mabaya, hapana, anatuwazia yaliyo mema. Ingawa tunaishi katika dunia ambayo ina vitu vyote, ina vitu vibaya na vizuri, lakini katika hivyo yeye anatuwazia mazuri. Na ijapokuwa tunapokuwa tunapita katika mabaya, lakini bado ana mpango, ana neema ambayo inatufanya iweze kutuvusha katika hayo mabaya. Kwa hiyo hatuna budi kumshukuru Mungu tunapokuwa tunakuja katika hema yake, katika nyumba yake, tuingie kwa shukrani, tuingie kwa shukrani na kwa sifa, maana hizo ndizo zinamstahili Mungu wetu, kwa sababu yeye hajaacha kutenda mambo yote tunayoyahitaji na yale ambayo tunaendelea kumuomba. Bwana Yesu apewe sifa na Mungu atubariki. Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Basi unaweza ukasimama huku ukipiga makofi kwa Bwana. Ongeza makofi na vigelegele, kwa maana imetupasa kumshukuru Mungu. Ni kwa neema tu tumesimama. Mungu ametupa neema tena kwa upya. Kwa hiyo tunarudi kwa mioyo ya shukrani. Ongeza makofi kwa Bwana. Haleluya, haleluya, haleluya. Basi utakwenda kumsifu Mungu. Ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu. Ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu. Ninamjua, namjua yeye ni Bwana Yesu. Ninamjua
Kipindi cha shukrani, sadaka shukrani na ushuhuda. Ni kipindi cha sadaka shukrani na ushuhuda. Kama upo wewe ambaye Bwana amefanya kitu katika maisha yako, leo ni siku yetu ya Jumamosi, siku maalum ambayo tumeitenga kwa ajili ya kutoa nafasi kwa sadaka shukrani pamoja na ushuhuda. Kwa kama kuna jambo lolote ambalo umejiandaa kusema mbele za kanisa, kutoa ushuhuda au na sadaka ya shukrani, basi karibu tumia nafasi hii asubuhi ya leo. Tumia nafasi hii asubuhi ya leo. Jamani, hatuna mtu anaye yupo. Tumshangilie Yesu kwa makofi. Mmoja tu. Jamani, nafasi hii jamani ni ya muhimu hii. Mimi singekuja, mimi ninge nani mwenyewe. Hamna mwingine? Basi dakika 2, dakika 3 umezidisha. Amina. Karibu dada Lili.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Namshukuru Mungu kwa matendo makuu anayotenda katika maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Hata kusimama mbele ya madhabahu ya Bwana leo nayo ni ushuhuda kwangu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwanza namshukuru Mungu, leo ni tarehe 30 kwa ulinzi wake alionilinda, aliotulinda wote hapa kanisa zima kwa ujumla, kuanzia tarehe 1 mpaka leo tarehe 30 tuko wazima. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunamtumikia Mungu na tunaendelea mbele. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Namshukuru Mungu kwa ajili ya familia yangu na ulinzi wa familia yangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kweli niseme kweli sikujua kama leo tunatoa sadaka ya shukrani. Ni ushuhuda, nisikuelewa.
Hamna shida.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Namshukuru Mungu kwa jinsi alivyotenda, ni ushuhuda mkubwa katika familia yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wiki iliyopita mdogo wangu anayenifuata mimi na mume wake walikuwa wanafanya anniversary yao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaweza kusema kwa nini anafanya anniversary huyu, yeye alitanguliwa kabla yangu. Mume wake anaishi Katavi, kwa hiyo walisafiri familia nzima na mama waliongozana naye. Kwa hiyo walifanya hiyo, ilikuwa ibada ya shukrani Jumapili, wakamaliza, wengine wakaanza safari hiyo Jumapili, wenyewe alfajiri wakaanza safari. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama mnenaji alivyosema, hakuna kitu kinachofanyika ambacho Mungu anakuwa hajaonesha. Nakumbuka ilikuwa hiyo ni Jumapili, nimemaliza maombi kwa mida ya saa 3, nikawa nashuhudiwa umeombewa kina anaitwa Rachel wanaoanza safari. Nikasema kuna nini? Kweli sikuomba ile kuomba kama kuomba, nilisema Mungu naomba watangulie. Basi nikaendelea tukalala asubuhi, nikaenda kazini. Lakini siku hiyo ilikuwa siku yangu ambayo niliona siku sielewi elewi. Nimeenda kazini, nilioga natoka saa 7, lakini nimekaa nikizunguka, nikienda huku naenda huku, narudi ofisini nakaa. Kuna mtu nilikuwa namsubiria, niko miomboni. Yaani nimekaa pale miomboni nimesimama almost karibia lisali moja na nusu. Huyo mtu ananiambia anakuja, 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 anakuja. Baadaye nikasema mbona umenichelewesha? Nilikuwa nimeingia saluni, nikasema ngoja niende nikasuke. Yaani yule dada tu ananishika, anapokea simu ya mama, ananiambia Lili, nikasema bibi, akasema umepata taarifa. Nikasema taarifa? Akasema umepata taarifa. Yaani the way alivyo present ile ilikuwa yani sijui, nikasema taarifa, umepata taarifa ya kina Lecho. Ghafla anaanza kulia. Kuna nini? Sasa mimi nikashindwa kujizuia, nikaanza kulia. Akasema umepata ajali mbaya, akalia. Nikasema wazima. Akasema kulikuwa na mchungaji ananiambia wazima, lakini siamini. Nikakata simu pale pale. Mwili wote ukaishiwa nguvu. Ikabidi wale dada waanze kunisaidia, nikatafuta usafiri nikarudi nyumbani. Kufika nyumbani namkuta mume wangu, namwambia, anashtuka. Sasa kitu alichofanya, alichukua simu akampigia shemeji yangu, akamwambia nitakucheki, nitakucheki. Kuna mambo tunashughulikia hapo. Kwa hiyo nikasema Mungu asante. Na mimi nikapata fursa ya kumpigia mdogo wangu. Nampigia, anacheka tu, ananiambia sisi wazima. Basi nikasema tutazidi kuwasiliana. Akanisimulia scenario ilivyokuwa, lakini walikuwa na gari wanaendesha, lakini ile ajali ilikuwa ni ajali mbaya sana. Bwana Yesu asifiwe. Mimi kilichokuwa kinanifikirisha familia nzima, it means tunapata msiba karibia watu 7. Yeye na watoto wake watatu na mume wake na dada wa kazi na ndugu yao mwingine, afu kuwepo na mchungaji. Sasa walivyokuwa wameniambia una mchungaji, nikawa nasema, yani nikawa nawaza hivi Mungu, yani pale nalia nasema hivi Mungu kweli achilia mbali yao. Hivi kweli hata mtumishi wako unaruhusu tu afe mle mle kwenye gari?
Inawezekana? Yaani nilikuwa nawaza. Nafikiria sasa, nimempigia mdogo wangu nikamwambia, hivi kweli ajali imetokea? Hamkuambiwa hata chochote, yani hata hamkujua chochote. Sasa yeye anielewe, anaanza kusema in spiritual way hamkujua, yani hamkujua ajali kama inatokea, kwa sababu mimi ninaamini katika maisha yangu hakuna kitu kinachompata mwenye haki wa Mungu, Mungu akaacha kutoa notification yoyote. Kwa hata nilivyokuwa namuuliza hivi, kusema mlianza safari hamkupewa taarifa. Sasa lakini namshukuru Mungu kwa jinsi alivyotenda. Yule mchungaji alikuwa naye baadaye tulivyoenda kutana nao, yeye alipewa taarifa. Anasema almost aliomba karibia masaa 2 wakiwa safarini. Kwa hiyo hata ile yeye alikuwa akiomba akitamani kuacha, Mungu anamuonyesha kwamba kuna kitu ambacho ni kibaya zaidi. Kweli ukiangalia the way alivyotuonyesha kwenye picha tu gari lilivyopigwa, alibamizwa huko kwa dereva na watu wametoka ni wazima, ni wazima. Gari limeharibika, yani limeharibika lakini ni wazima.
Amen. Amen.
Shemeji yangu ndo alikuwa anaendesha, hakupata hata mchubuko, hakupata kitu chochote. Kwa hiyo mimi namshukuru Mungu. Nashukuru Mungu kwa jinsi alivyotenda kwa familia yetu. Najua ni maombi ya watakatifu. Najua tunavyoomba Mungu anajibu, si kwa akili zetu. Na shetani kweli mimi nimejifunza, samahani kidogo nachukua. Nimejifunza kuna nguvu katika shukrani. Shukrani yani unapomshukuru Mungu, sijui kwa nini shetani anapata kibali cha, yani anapata nguvu za kufuatilia kile kitu. Walikuwa wanafanya ibada ya shukrani. Ina maana shetani walimwangusha kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo alikuwa akiendelea kufuatilia, lakini tunashukuru kwa maombi, Mungu anatenda, Mungu anafanya mambo makubwa.
Amen. Asante. Karibu Ama.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi binafsi napenda kushukuru Mungu kwa ajili ya mahali hapa, jinsi palivyoweza kufanyika kwa baraka katika maisha yangu katika kipindi kifupi niseme ambacho nimeweza kuhudhuria hapa, ingawa naamini pamefanyika baraka pia hata kabla sijaweza kupajua hapa na kuja, kwa sababu watu wanaomba.
Amen.
Mnavyoomba hamuombee watu waliopo mahali hapa tu, mnaombea hata watu walio nje ya mahali hapa. Kwa mpaka nimefika hapa, naamini kwamba maombi yenu yamekuwa na msaada mkubwa ya kunivuta mikuja hapa na kufanyika, yaani kupata huduma ambayo mnakuwa mnaitoa ya mafundisho, na nimebarikiwa sana na msingi wa mafundisho, kwa sababu mimi naamini mafundisho ndio msingi wa kumjenga mtu, na uumbaji mpya katika Kristo unaanza na kumuumba mtu kwanza upya, sio vitu. Kwa nishukuru sana Mungu kwa ajili ya mahali hapa, na Mungu awabariki sana kwa kuendelea kuwa mahali hapa, na Baba Mungu akubariki sana kwa kuendelea kuisimamia huduma hii mpaka imeweza kufika mahali hapa. Hiyo ndio shukrani yangu ya leo kwa Mungu.
Amen. Pigia Yesu tena makofi. Asanteni sana, asante sana Mama Jacqueline.
Tukiwa katika hali ya maombi sasa, nataka tuende tukamshukuru Mungu kwa dakika chache, tumwambie Mungu asante. Tumesikia shuhuda, tumesikia ujumbe, tumesikia yote. Mungu amefanya mambo mengi katikati ya maisha yetu. Ametulinda, ametubariki, ametuinua. Twende mbele za Mungu sasa kwa dakika tu mbili tatu, tumwambie Mungu wetu asante. Asante kwa mambo mengi ambayo Bwana ametutendea. Twende mbele za Bwana sasa. Baba, katika jina la Yesu Kristo, twaja mbele zako tena siku ya Jumamosi hii uliyoichagua sisi tuweze kuwepo mahali hapa Bwana. Asante Bwana kwa ajili ya yote. Bwana umetulinda, Bwana umetutunza, Bwana umetuwezesha. Tuseme nini Bwana? Watu wako wameshuhudia matendo makubwa ya ajabu ambayo Baba umeyatenda. Asante kwa ajili ya kuponya familia zetu, asante kwa ajili ya ulinzi wa familia zetu, asante kwa baraka, asante kwa uzima, asante kwa yote ambayo Baba tunakuja mbele zako. Tukurudishie nini Baba kwa ukarimu uliotutendea? Tukurudishie nini kwa yote ambayo Baba ametutendea? Baba tunasema asante, asante kwa ajili ya kila mmoja ambaye Baba amefika mahali hapa hata asubuhi ya leo. Asante kwa mahudhurio mazuri ambayo watu wako umeendelea kuwaleta e Bwana katika nyumba yako. Asante kwa ajili ya kina mama hawa, asante kwa ajili ya kina baba hawa, asante kwa ajili ya vijana hawa, asante kwa ajili ya kila mmoja ambaye Baba umemleta mahali hapa. Tunakushukuru Bwana kwa yote ambayo Bwana hakika Bwana umetutendea, umetutendea Bwana, umetuinua, umetulinda, umetutunza, umetubariki. Tuseme nini Baba? Tunasema asante, asante kwa ajili ya wiki nzima, asante hata kwa ajili ya hata hewa hii ambayo tunaivuta ikiwa ni bure kabisa. Tuseme asante Bwana, asante kwa ajili ya uzima, asante kwa ajili ya yote ambayo watu wako Baba umetutendea, ni katika jina la Yesu. Tena asubuhi ya leo Bwana anazidi kuwaleta watu wako, kila aliyefika siku ya leo, ibada ya Jumamosi yenye kukushukuru wewe, yenye kukutukuza wewe Baba, tunasema asante kwa ajili ya kila mmoja uliyomleta katika nyumba hii.
Mungu mwenye haki, Mungu mwenye utukufu. Baba, tunasogeza vyote Baba mikononi mwako, ni katika jina la Yesu. Baba, tunakuomba wewe, sote tuseme amen. Amen. Tumshangilie Bwana. Asante, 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 asante. Mungu awabariki. Asanteni sana.